Tunaanza kuchambua minor chord, na minor chord ambazo tutazipitia siku ya leo, ya kwanza itakuwa ni namba 2 E ambayo ni hii hapa, inakamatwa vile. Alafu namba 3 ni hii hapa, maana yake unasogeza tu kidole chako mbele kutoka 2 then 3, kwa 2 then 3 then namba 4 inakuwa ni ile D major. Kwa hiyo inakuwa namba 1 then number 2 number 3 number 4. Okay, sawa. Leo kazi yetu ilikuwa ni kuzitambua namba 2 na namba 3 ambazo zinaungana sasa na zile tulizojifunza jana ambazo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5. Kwa maana yake itakuwa ni 1, halafu inakuja kuwa 2, halafu inakuja kuwa 3, halafu inakuwa 4, kitoka 4 inakuja 5 ambayo ni hii E major. Okay, kwa hiyo kilichobaki hapa ni kesho tutazitafuta namba 6 na namba 7. Kwa maana yake hadi sasa.